Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni neema nyingine, ni siku nyingine ambayo ameichagua Mungu, ambayo ameiteua Mungu. Tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni upendo. Tumepata nafasi tena nyingine ya siku nyingine ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa hii siku ya leo, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Tunasubiri watu wawili, watatu, wanne watavoenda kujoin ili tuweze kuangalia, ili tuweze kuona tutachoenda kukifanya, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba niombee somo letu la leo ili Mungu akaingilie kati, Mungu akaonekanike. Nimemwona dada Levina kaingia, ubarikiwe sana. Mungu mwaminifu. Tunaendelea tena kusubiri dakika mbili tatu ili watu wengine waweze kuingia, ili watu wengine waweze kupokea uponyaji pia, na tutapoenda kuongea neno letu au somo letu la leo, Mungu akaingilie kati, Mungu akawaponye, Mungu akawafungue. Amen. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninaifunika ili eneo, naliweka mikononi mwako. Hiki kinywa kisiwe cha kwangu, bali kinywa kikawe cha kwako. Mkono wako ukashuke, damu ya Yesu ikashuke, nguvu yako ikashuke kama moto, kama radi, kama nguvu. Ndiyo Bwana, unapoenda kufungua mimi ukafungue na wengine. Unapoenda kuroboshaka neno lako, linapoenda kuongea neno lako, linapoenda kutoka, watu wako wakaponywe, watu wako wakafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ninaenda na sika raboshaka, unaenda kuongea wewe, sio mimi, bali ni wewe ndio unaenda kuongea, bali ni wewe unaenda kuongoza na kuroboshaka rabasiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo letu la leo linasema kujua kuishi katika neema. Kujua kuishi katika neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni nini? Somo letu linasema kujua kuishi katika neema. Sisi tumeumbwa kwa neema, tumepewa uhai kwa neema, kila kitu ni kwa neema, kwa maana Mungu, bila neema ya Mungu zilikuwa zinaingia, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, kila kitu ni kwa neema. Nitaenda kuelezea kifupi unyenyekevu na utii. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kujinyenyekeza mbele za Mungu, mbele za mwanadamu mwenzako, mbele za mtu yoyote ule, ni unyenyekevu. Unyenyekevu haumaanishi tu labda unyenyekee au ufanye kile kitu ambacho unachoona wewe kinastahili. Unaponyenyekea mbele za Mungu, unaponyenyekea mbele ya mwanadamu, pia Mungu hiyo anafurahishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata utii pia, utii ni nini? Utii ni jambo au ni kitu ambacho unachokifanya kinachompendeza Mungu, kinachowapendeza wanadamu, kinachowapendeza watu, ndio utii. Hapa nitaelezea kwa kifupi. Wewe ni mwana, kama sio mwana halisi kutoka moyoni, basi usitegemee kwenda na mafuta ya neema ya baba yako. Tukianza kuongelea katika baba yako ni yupi, hapa ninaongea baba wa kiroho, ninaongea mtumishi wako, mchungaji wako, ndio ninachoongelea hapa, baba wa kiroho ambaye amempakwa mafuta, amebeba mafuta kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona, tunatambua ni muhimu sana katika mafanikio au ukuaji wako wa kiroho unategemea sana jinsi gani unyenyekevu wako na utii katika mafuta ya mzazi wako wa kiroho, wa baba wako wa kiroho, wa ndugu yako, wa hata mtu mwingine yoyote. Sio lazima tu mtu wako wa kiroho, hata wa rafiki yako, hata wa ndugu yako, hata wa mtu yoyote vile. Je, unanyenyekeaje? Je, utii wako unaonyeshwaje? Je, unyenyekevu wako kwa mwanadamu ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una vitu fulani au unaombea vitu fulani au unataka vitu fulani ufanyiwe, lakini unalalamika kwamba umepakwa mafuta, utataka wewe, lakini kama moyoni mwako umejaa na kiburi, unaomba sana usiku na mchana, Baba nifungue hiki, Baba niponye hiki, Baba fanya hiki. Nikimaanisha Baba ninamaanisha ni Jehova Mungu wa mbinguni. Kama ni Mungu wa mbinguni ambaye anaoshuka, ni Mungu wa mbinguni ambaye anaokujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni Mungu anakujua, ni Mungu anakutambua, kama una kiburi unategemea atafunguaje vile vitu ambavyo unavitaka wewe akufungue? Tunaona kiburi kinasababishwa watu wengi wasiweze kuvuka. Kiburi kinakusababisha uinue ile roho ambayo iko ndani yako, Ambao sio Mungu ambao amekuumbia. Sasa unapokuwa na kiburi ndani yako, Mungu hawezi kufungua yale ya kwako. Kwa maana Mungu anakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, wewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa huna unyenyekevu, wazungu wanasema niseme nini? Ni humbleness. Kama huna roho ya kujinyenyekeza kwa mwingine, kwa mwanadamu, kwa mtu yoyote, hata kwa Mungu, Mungu atakuinuaje? Mungu atakuvusha vipi? Unakaa kila siku unalia, unakaa kila siku unaomba, unaambia Mungu, mbona hujanivusha hapa? Mungu, mbona hujaniinua hapa? Ni kwa sababu ya kiburi, kwa sababu huna utii ndani yako. Tukienda kusoma katika Tito mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 12 inasemaje? Twende tukamsome Tito. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Sura ya pili Tito mstari kuanzia mstari wa 11 mpaka 12. Maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yafunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Tuwe na kiasi, tuishi maisha ya adili na kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa, tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitumainia, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hapa tunaona nini? Tunaona anatufundisha Mungu anatufundisha utii, unyenyekevu, neema ya Mungu, kuachana na uovu na tamaa. Neema ya Mungu inavyotubeba. Mungu ni mwana wa, kuwa mwana wa Mungu na mwana wa mtumishi wako. Hiyo tunaona tamaa, zile roho ambazo adui ameziweka ndani yetu, tunabidi tuziondoe. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine nitaongelea hekima na maarifa. Hapa ndo tunapofeli watu wengi. Hekima inaondoka ndani yetu, maarifa yanakuwa hayana. Unaweza ukawa na akili nyingi lakini hauna hekima. Unaweza ukawa na hekima huna maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili inasemaje? Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia sura ya 7 mstari kuanzia wa 13 mpaka 14. Twende tusome. Nikayanyima mvua ama nikiwaletea nzige wale mimea yao, au wakipatwa na maradhi mabaya. Kama watu hao Mungu akinyenyekeza, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni. Nitasamehe dhambi zao na kuistahimilisha nchi. Sasa nitalisha hekima ili kusikiliza maombi yatakayofanyika hapo. Hii hapa tunamuona nani? Tunamuona Solomoni. Solomoni alikuwa ni mwana wa Daudi. Aliulizwa na Mungu. Samahani. Mungu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka kitu gani nikupe? Sijaweza kuisoma yote, utasoma kwa wakati wako. Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia sura ya 7 inaeleza hekima ya Solomoni. Alimwambia Mungu, naomba unipe hekima. Kwa maana Mungu akamwambia, umechagua kitu chema, jambo jema. Hekima katika maisha ndio inabeba utajiri. Hekima katika maisha inabeba kila kitu. Wazungu wanasema wisdom, si ndio? Unapokuwa na wisdom inabeba everything, inabeba kila kitu. Usipokuwa na hekima katika maisha sasa hivi, katika dunia ya leo, you are nothing. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu akuomba utajiri, akuomba fedha, akuomba uhai, akuomba chochote kile kwa Mungu, aliomba hekima. Sasa tunaona watu wengi wanapotea kiroho. Kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni mtu wa kawaida, unapokuwa huna hekima ndani yako, unaropoka, unaongea tu maneno ambayo hayapendezwi mbele za watu, mbele za Mungu. Unaweza ukakaa katika kadamnasi ya watu unaongea mpaka watu wakaona, oh my God, what is this? Unapokuwa katika watu lazima ujifunze kuwa na hekima, lazima ujifunze kujishusha, lazima ujue yale maneno yanayotoka katika kinywa chako ni maneno aina gani, yataleta impact gani kwa watu wengine, yataleta hasara gani kwa watu wengine wanaokuheshimu, wanaokutazama, jamii inayokutazama. Watu labda walikuwa wewe ni role model wao, lakini hekima inapotoka ndani yako, watu wanaondoa ile hekima, watu wanakudharau, watu wanaona kwamba hapa umepotea. Baba yako, mama yako, Anapokuambia ufanye jambo, ufanye kitu, au mtu alokuzidi, au kiongozi wako wa kiroho, unaposhusha ile hekima au unapoongea ile maneno ambayo hayapendezi, Mungu anasifiwe sana. Mungu anakuwa apendezwi na hizo roho. Lazima tujifunze kukaa katika hekima ya kimungu. Lazima tujifunze tunakapokaa mbele za watu, mbele ya jukwaa, mbele ya chochote kile, mdomo tujifunze maneno tutakaongea yanaweza yakaleta madhara, yakaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni upendo. Ninapoweza kusema, unapoanza kuongea kwa mpako mafuta, mnajua mpako mafuta ni nani? Mpako mafuta ni mtu ambaye amesimama kwa ajili yako, amesimama kwa ajili ya maono yako ya sasa, ya baadaye. Unapoongea maneno mabaya, Mungu atafurahishwa? Mungu atapendezwa? Mungu hawezi kupendezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima, tumombe Mungu atupe hekima, atupe maarifa, tujue tunaongea nini, tujue tunatamka nini, tujue tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda tena kuelezea nyingine ya tatu, mafanikio ya kimwili na kiroho. Watu wengi makanisani wanaenda kanisani kwa nia ya kiu ya kupokea vitu vyao mbalimbali, kiroho na kimwili. Na kwa kweli wakiingia huwa wanapokea kutokana na Baba wa mbinguni kupitia mtumishi wake. Sawa sana maombi yako ya Mungu unavyomuomba unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ila shida inakuja pale kumaintain ulichokipokea. Wewe umepokea nini? Ulivyoombewa umepokea nini? Umebeba nini? Ndio maana mambo yako yanakuwa hayaendi mbele, because unapokuwa mbinafsi, unapokuwa mjeuri, kila kitu unachokiona ni selfishness, unachokuwa cha kwako cha kwako. Utapokeaje tayari wewe una ile roho nyingine ambayo umeiweka imejiinua? Ndio maana mara kwanza nilisema unyenyekevu, kiburi kinapokaa ndani yako unakuwa umepokea nini? Kama wewe unajiona hiki changu ni changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe waangalifu, tujue nini tunapopokea mafanikio ya kimwili na kiroho. Tusipokee tu mafanikio ya kimwili, ya kiroho umeyapokeaje? Mafanikio ya kiroho umeyabebaje? Umeyapokeaje kama wewe mtumishi wa Mungu? Tusio binafsi. Tujue kutambua, tujue kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa pia wengi tukishapokea kidogo tu tunasahau neema iliyotubeba. Neema ya Mungu yatosha jamani. Bila neema mimi nisingekuwepo, wewe usingekuwepo. Bila hii neema Mungu asingetunyanyua. Bila Mungu asingeshusha makanisa. Mungu asingeshusha watumishi, kwa maana alijua watumishi watawasaidia wale watu ambao wanataka msaada. Tungeenda moja kwa moja kwa Mungu, Baba wa mbinguni, ninaomba mimi unisikize. Ndio Mungu anatusikiza maombi yetu, tukatai. Ndio Mungu anasikiza maombi ambayo tumeomba. Hata Makasege kasema ukienda moja kwa moja kwa Baba maombi yanafika. Na ndio maombi kweli yanafika. Lakini kwa nini Mungu aliweka watumishi? Kwa nini Mungu aliweka wale watu ambao kuweza kuwasaidia? Kwa maana anajua yale mafuta yanayotiririka juu yao. Nikimaanisha mafuta nini? Yule mtu alobeba neema, yule mtu alobeba nguvu ya kiroho kukuinua wewe kwenye mapungufu yako, kwenye matatizo yako, kwenye shida zako, kukuweza kukupush, kukusogeza. Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni akakwambia sasa ninakusogeza. Lakini yule mafuta yanayotiririka kwa ajili yako wewe. Kwa nini tunaweka ubinafsi? Kwa nini tuna kinywa vyetu tunaviongea, tunavifanya vile tunavyotaka sisi? Kwa nini hatuna discipline? Kwa nini hatuna discipline na wale waliobeba mafuta? Wale waliobeba mafuta kwa ajili yetu. Tunalia tunapokuwa na shida, tunalia tunapokuwa na maumivu, lakini hatuna discipline. Tunaongea tunavyojisikia, pesa, mali, ujeuri, kiburi tunaviweka, roho za kujiinua. Mungu hapendezwi na roho za kujiinua. Mungu hapendezwi na roho za kujiinua. Roho unapojiinua Mungu atakushusha. Mungu atakushusha pale unapojiinua, unapojiona wewe unaweza, wewe you can do better than mwenzako, wewe unaweza kufanya zaidi ya mwenzako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tumeumbwa na Mungu, na ujui kesho yako ipi, ujui Mungu amepanga nini yako ya kesho. Unajua uliongea na nini na Mungu? Unajua kesho yako ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anapofanya kitu kwako, huyu Mungu anapokupa neema, huyu Mungu unapomuomba, anapokubariki, bariki na wengine. Na unapobariki na wengine, usitumie yale mapungufu yako, usitumie yale mapungufu ya mtu mwingine kuyaweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu si kipofu. Huyu Mungu sio kama ana masikio, anasikia, anaona. Tujifunze kujua kuishi katika neema ya Mungu. Umepewa uhai, umepewa uzima, unafanya nini? Unakumbuka Mungu vitu alivyokupa au unasahau? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamlaumu sana Mungu, ukaanza kumuuliza, Bwana tumefunga sana tuoni, Bwana tumesali sana tuoni, Bwana tumetoa sadaka sana tuoni. Unajua ni kwa nini, mwana wa Mungu? Ni kwa sababu ya kiburi, ya mdomo wako, ya kebei, ya kujiinua, ya majivuno, ya pride too much. Kujitukuza, kutaka nafasi ambayo sio ya kwako, kutaka vitu ambavyo sio vya kwako. Tuheshimu Mungu anapoongea, tuheshimu Mungu anaposema. Mungu anaweza akasema jambo, mtu akaanza kulichukulia kivingine. Hawajui Mungu kwa nini amefanya hivyo, hawajui kwa nini Mungu aliliachilia hilo jambo lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumaini atakwenda kuangalia video hii. Sijamuongelea mtu, ni ujumbe kutoka kwa Mungu ambao umeachiliwa. Mtu atajifunza kwa kutumia hii video. Toba, rehema za Mungu za tosha. Toba, kulia kwa Mungu na kuomba toba. Bila kuomba toba, bila kuomba rehema, makosa ambayo umeyafanya, umemtendea mwenzako au umemtendea mtumishi wako, dhambi ya mauti na kuhusu. Dhambi inalia, inagonga madirishani. Dhambi inagonga madirishani. Mauti inagonga madirishani. Kwa maana Mungu akishuka mwenyewe itakuwa ni shida, hapatakalika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo naona hiyo ni neema. Tuombe Mungu atujalie neema. Tuombe Mungu atujalie kutambua, kujitambua. Naweza nikaona hapa watu wengi hatujitambui, watu wengi hatujijui. Tunaweza tukafanya vitu tukaona tuko sawa. Hatupo sawa. Hatupo sawa. Ninaamini hilo somo fupi la kujua, la kujitambua, Mungu akaingilie kati. Ninaomba niwaombee hekima ya Mungu itamalaki, unyenyekevu ukaingie, utii ukaingie. Unapopokea, unapoombewa na watumishi wa Mungu, lazima ujue ile neema ambayo imeingia ndani yako, ndani yake. Yale mafuta yanayotilika juu ya mtumishi wako lazima uyajue. Kama uyajui, lazima uyajue. Tuombe Mungu akatupe hiyo neema. Tuombe Mungu akatupe iko kibali kuanzia sasa. Ninaomba nikawaombee ili Mungu akaturehemu. Naomba nikaanze na toba. Baba Mungu wa majeshi, tazama ninaenda kuomba rehema na toba kwa ajili ya watoto wako. Naomba rehema na toba kwa ajili ya mmoja mmoja. Naomba rehema na toba Bwana Yesu, ndiyo ukawaoshe dhambi zao, ukawasafishe dhambi zao, ukawatakisa karabasaka rabashaka rabosiki, wasafishe dhambi zao. Ndiyo hizo dhambi ambazo wamezitenda, ndiyo hizo dhambi ambazo wamezifanya Bwana. Ninaomba rehema na toba juu yao Baba, ukawaoshe Baba, ukawatakase Baba, ukawasafishe Baba, ukawainue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wako Bwana ukae juu yao, mkono wako ukashuke kirabashanda rabosiki. Ndiyo Bwana ukashuke, ndiyo Bwana ukawahurumie, ndiyo Bwana ukatembee na rabashanda rabosiki ribashaka. Tembea na hiyo toba Bwana Yesu, tembea ukarabashanda rabosiki. Ndiyo ondoa roho za kiburi, ndiyo ondoa roho za kujiinua, ndiyo ondoa hizo roho za kutokuwa wanyenyekevu, ndiyo ondoa hizo roho za kutojua wapakwa mafuta, ndiyo ondoa hizo roho ambazo zimejiinua, hizo roho ambazo zimeikaa rabashaka, hiyo ukiburi, roho za pride nazitoa katika jina la Yesu ndani yao, zikatoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu ukashuke sasa, mkono wa Mungu ukapite sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa, ndiyo unaenda kuweka rabashaka, unaweka unyenyekevu ndani yenu, unaondoa kiburi, unaondoa pride, unaondoa hivyo vitu vyote ambavyo vya adui ambavyo amevishikilia, unaondoa hivyo vitu vyote ambavyo vimpendezi Mungu, ndiyo unavitoa kwa watoto wako, unavitoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa, Pita sasa huo mkono wa Mungu ndio unaenda kutengeneza nafsi zilizopotea, nafsi zilizopotea, nafsi zilizopotea, karata tapapasika rabashaka rabasika rika bashanda rabashaka rabasika, ndio zinarudishwa sasa. Ndio roho zilizoingiliwa na ibilisi, roho zilizoingiliwa na yule mwovu, na zitoa hizo roho ndani yao zikatoke. Kila mapando ambayo yamepandwa ndani yao, roho ambazo zimewekwa ambazo sio za kwao, nazitoa sasa zikatoke. Ndio zinaenda kuachia, ndio zinaenda kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita kutakasa, mkono wa Mungu unapita kusafisha, ndio unapita kutakasa, ndio unapita kusafisha. Sasa unatakasa, unasafisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unatakasa sasa, unasafisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio pita mwenyewe Bwana, kwa maana mponyaji ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe. Katika jina la Yesu, Mungu wa majeshi, ndiyo ninawafunika kwa damu ya Yesu. Roho za visasi ninaziondoa, roho za visasi ninaziondoa, roho za yule mwovu naziondoa, roho za yule ibilisi naziondoa, mapando yote nayaondoa. Damu ya Yesu ikawafunike, damu ya Yesu ikawafunike, damu ya Yesu ikatufunike. Roho zote za yule mwovu nazisambaratisha, naziondoa na kuzisambaratisha katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu. Hakika wewe ni mwaminifu. Sante kwa neema yako na utukufu wako. Sante Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kusifu, amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunashukuru kwa siku nyingine ya leo. Tunashukuru kwa hiyo neema ambayo ameiachilia. Mungu ni mwaminifu, hajaacha kuachilia hiyo neema yake. Ndiyo tukutane na nyinyi wakati mwingine, muda mwingine. Nimefundisha somo fupi, wale ambao wataelewa wataelewa, wale ambao hawataelewa Mungu akawape neema ya kuweza kuelewa na kufunuliwa na kuweza kuwa na utii na unyenyekevu na kuondoa pride, kwa maana pride Mungu apendezi nazo, kwa maana roho ambazo zinaweza kujinua Mungu atakushusha unapoenda kujinua. Katika jina lako takatifu Mungu wa majeshi, tukutane tena. Nadhani Jumamosi tutakutana tena. Mungu wetu ni mwaminifu, ninawapenda sana na Mungu akawabariki. Tukaonane tena wakati mwingine. Nashukuru dada Bridget kwa kuingia, nimeona pale Luna kwa kuingia, niliona Levina aliingia, nikaona hapo Isa ameingia. Mbarikiwe sana na wale wote ambao sijawataja. Mungu wetu ni mwaminifu. Karibuni sana join hata pale nitapoingia tena katika somo lingine. Asanteni na karibuni sana. Amen.